Swali fupi tu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikwambia kwa nini anakutoa nafasi ya katibu mwenezi, na inawezekana ukiwa unatekeleza wajibu wako wa katibu mwenezi kuna pengine amri ulikuwa ukizitoa kwa watu ambao ulikuwa unavuka mipaka ya kazi yako. Karibu.
Naanza na wewe yule wa mwisho. Naanza na Kekeke. Moja, wakati nateuliwa sikupewa sababu. Wakati nateuliwa kuwa mwenezi sikuitwa nikawaambiwa tunakupa nafasi ya uenezi kwa sababu wewe ni mfupi, una sauti kubwa. Sikupewa nafasi. Kwa hiyo unapopewa jukumu jingine huendi kuuliza. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba aliyenipa jukumu jingine alitangaza hadharani, nenda Arusha ukachochee shughuli za utalii. Na alisema hadharani ya kwamba imani hiyo anayo. Kwa hiyo nafasi ile ilikuwa na maelekezo yake. Sasa kuongeza kipengele chako B, chama ndio chenye mamlaka ya kuisimamia serikali. Shida tulionao Watanzania wengi huwa hatujui, na tukiona watu wamevaa nguo za kijani tunawadharau, lakini hao ndio wenye mamlaka. Kwa mimi nilichokuwa nafanya, nilijua nafasi yangu, na hilo ndio kosa langu kubwa kwa watu wengi ambao hawajui nafasi zao. Mimi ukinipa nafasi naijua mamlaka yake. Kwa nilijua nafasi yangu, na nafasi yangu kama chama kwa kipindi kile ilikuwa ni kusimamia serikali. Na kwa chama hakuna diwani, hakuna mwenyekiti wa mtaa, hakuna mbunge, hakuna yoyote mkubwa zaidi ya chama. Na ndio maana kwa structure ya Chama cha Mapinduzi inabidi mwenyekiti wa chama taifa awe ndio rais. Ukichanganya madesa pale ukaweka mwenyekiti mwingine, utanikumbuka kwenye story ya South Africa. Si kama tunaelewa vizuri. Kwa hiyo chama ndio kina mamlaka. Kwa hiyo nikimwambia waziri nakupa siku moja, namaanisha nakupa siku moja kwa nafasi ya chama. Hapa mwenyekiti wangu wa mkoa akisema mkuu wa mkoa tunakupa siku moja, anamaanisha. Sasa shida ni kwamba mlikuwa mnaona umri wangu mdogo, alafu naowaambia maelekezo ni wale wakubwa mliowazoea wanatisha. Hawatishi mbele ya Chama cha Mapinduzi. Na ukimsikia mtu anasema unajua amevuka mipaka, unajua tu ni kwamba ana shida ya uelewa. Yaani kichwani mwake yeye mwenyewe hayuko sawa.